Halo, karibu sana. Leo tunaanza somo jipya ambalo linasema dhambi saba ambazo Biblia inasema ni hatari. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kuchunguza ndani ya moyo wake, ajue kwamba lipi linamsibu na amwombe Mungu toba, akemee hiyo dhambi. Na hizi dhambi kusema kweli ni za namna yake, sio kwamba lazima mtu akwambie, ni dhambi ambazo unazifanya wewe moyoni, yaani moyo wako jinsi ulivyo, na ndio maana pia ni kwa sababu ni hatari. Kuna dhambi zingine za bahati mbaya, kuna dhambi za makusudi, lakini kuna dhambi zingine za nia. Na hizi dhambi ambazo nisema ni saba ni dhambi za nia. Tukiangalia hata katika maana ya dhambi yenyewe ni kukaa katika kinyume na makusudi ya Mungu au mapenzi ya Mungu. Yaani vile Mungu anataka wewe umekuwa tofauti. Kwa mfano tuseme Mungu anataka watu wakae bila kuibiana, lakini wewe ukaamua kuiba au ukaenda ukaiba cha mwenzako, hiyo umekaa kinyume na mapenzi ya Mungu. Maanake Mungu alipangilia iwe hivi, wewe umekuwa vingine. Kwa ndio maana inasema ni dhambi. Kwa dhambi yoyote ile kwa asili inakuwa ni kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, yaani kuwa kinyume au kuenenda kinyume na makusudio yale ambayo Mungu alitaka wewe na mimi tuenende. Amina. Sasa kabla sijamaliza muda sana, leo tutajifunza dhambi moja. Dhambi moja tu ambayo Mungu anasema tusiifanye au kila mtu ajichunguze. Yaani usiwe nayo. Yaani dhambi hii ni kuu kuliko zote. Japokuwa itakuwa na series ambayo inafuata katika series hii kutakuwa na dhambi zingine ambazo zinafuata, tutajifunza moja baada ya nyingine. Na hii ilikuwa ni mwanzo na hii ni ya kwanza ambayo Mungu anataka tusiwe nayo. Dhambi ya kwanza inakuwa inaitwa kiburi. Kiburi. Na Biblia inasema mara nyingi inatumia lugha ya kusema kiburi cha uzima ili kuainisha hasa kile ambacho kinataka kulengwa hapa. Kuna kile kiburi ambacho unafikiri kwamba pengine watoto wanakuwa nacho, cha kwamba unamtuma na unamwambia mtoto njoo hapa, anaamua kukugomea, unasema mtoto ana kiburi. Lakini kusema kweli ile kiburi kinakuwa kimeanza ndani ya moyo wake, yaani tuseme ni ile ni hali ambayo yule mtoto alionayo ndani ya moyo wake. Ukitafsiri kwa maana kubwa sana, unaweza kusema kwamba ni ile hali ambayo yule mtoto anakuwa tayari ameshajiinua, anaona kwamba umfanyi huwezi kumfanya chochote, na kile ambacho likionyesha kukaidi wito ilikuwa tu ni ishara ya nje, lakini kitu chenyewe kipo ndani. Ule kukaidi wito ilikuwa ni ishara ya nje, lakini kitu chenyewe au mantiki yenyewe ya kiburi imekaa ndani ya moyo wake, ni kwamba kimeshajijengea kwamba anaweza akaona kwamba huwezi kumfanyia chochote na yupo juu yako na huwezi ukaamua chochote cha kumzuru kwa vile alivyo, pengine kwa sababu yuko mbali au kwa sababu pengine anajivunia kitu chochote kile. Ndio asili ya kiburi hivyo. Lakini katika muktadha wa mazingira ya binadamu, kiburi kinakuwa binadamu kawaida, hata mtu mzima, kiburi inakuwa ni ile hali ya baada ya kuona pengine ana hela au pengine ana mamlaka au pengine ana chochote cha kujivunia, ni mzuri au ni ana akili. Sasa kupitia kile ambacho alichonacho anaweza akafikiri kwamba anakucontrol au anaweza kucontrol kila hali ambayo inaweza kumkuta, na ubinafsi unamshika. Kisha kuwa na ubinafsi, anaweza kuona kwamba hahitaji wewe, hakuhitaji wewe au anamhitaji mtu yeyote. Kule ni kiburi, na Biblia inakemea kwamba hiyo ni dhambi. Lakini kwa mazingira kwamba tunamtenda Mungu vipi kiburi au tunaonyesha vipi kiburi kwa Mungu. Kwa mfano mimi na wewe ni binadamu. Mungu alikuwa ameweka sheria zake, utaratibu wake kwamba tuabudu, tufanyeje. Lakini wewe mwanadamu, kwa sababu pengine una afya njema, unajua uko na afya njema, una hela zako, chakula unacho, Unaona hauna haja ya kumwabudu Mungu, uende hata kanisani na usomi hata neno la Mungu, uombi, unaenda kulala hivyo hivyo, unaamka hivyo hivyo, shughuli zako yani ni kama wewe hakuna Mungu. Wewe una kiburi, una kiburi, unasahau kabisa kama kuna kifo, unasahau kabisa kwamba kuna wakati wa dhiki, unasahau kwamba muda wako ni mfupi. Wewe una kiburi. Na hicho kiburi maana yake kwamba kimekujengea, kimekuona kwamba au kinakufanya kwamba utende matendo yale ambayo kana kwamba wewe huhitaji msaada wowote wa Mungu. Kwa hivyo hiyo ni dhambi. Kinyume chake sisi Wakristo au watu wa Mungu tunatakiwa kuwa wanyenyekevu, yaani tuwe nacho tusiwe nacho, mioyo yetu inatakiwa kuwa ile ile, mioyo ya ibada inatakiwa kuwa ile ile, isibadilike.